Alhamdulillah, amma baad. Kuna kadhia hii ya kuchelewesha maiti anapofariki, na sisi katika sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu chochote katika sheria isipokuwa ametufundisha, na Mwenyezi Mungu vile vile. Ndio pale akasema tunapotofautiana sisi turudi katika kitabu cha Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na as-salafu salih. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, sahaba mtukufu, asri'u bil janaza, fanyeni haraka kuizika jeneza. Janaza imekuja na lugha hizi, aljanaza au aljinaza. Kinachokusudiwa ni kile ambacho kwamba kimefinikwa pale ndani ya ile tusi. Fanyeni haraka kuipeleka jeneza katika makaburi kuizika. Fa in taku saliha, ikiwa ni njema, yani yule mtu aliyofariki ni mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi itakuwa mbona mwamchelewesha kumtanguliza katika kheri yake, kumpeleka peponi, mwamweka. Wa in taku siwa dhalik, ikiwa si hivyo, bimaana ni mbovu ile jeneza, yani yule mtu aliyofariki ni mtu mbovu, Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wema. Fasharun tadaunaha an riqabikum, basi ikiwa ni jeneza ni mbovu, mtu ni mbaya, ni katika watu sio watu wa peponi, basi itakuwa ile shari ambayo kwamba mnaiweka ni nyumbani au ni kwenye mabega yenu, itakuwa ni shari ambayo kwamba mmeepukana nayo, mmeipeleka sehemu yake hiyo shari na mmeepukana nayo. Haya mambo mawili haya, jeneza nzuri, jeneza mbaya. Sasa Mtume anaamrisha au sheria inaamrisha fanyeni haraka kumzika aliyofariki. Hii kufanya haraka itakuwa ina muktadha. Muktadha wake ni nini? Je, kufanya haraka wakati tunainua jeneza kupeleka makaburini, na ile alhamdulillah katika jamii zetu, katika barobaro yetu tunaona kwenye mazishi, ikiwa wewe basi ni mnyonge mnyonge huwezi kukimbia, basi jeneza litakupita, watu wanapeleka mbio. Alhamdulillah hili lipo. Lakini kuna kadhia hii ya kwamba maiti afariki alafu acheleweshwe, asizikwe haraka. Ukiuliza utaambiwa huyu anasubiri watu wake, watu wake wako Nairobi, wamepigiwa simu, mwanawe ataka kuja kumuona, mjomba wake aje amuone. Ndugu zangu, haya ni masala ambayo kwamba yatakuwa yamepitwa na wakati. Ikiwa hatutorudi katika zama za ujahilia, ni masala yamepitwa na wakati. Huku Mtume anasema hivi, haswa ikiwa inagongana na nafsi, ikiwa mila, ikiwa fikra inagongana na nafsi. Je, ni desturi, ni mila, ni madhhabi? Ikiwa inagongana na nafsi, Mtume anasema fanyeni haraka. Na hii kufanya haraka vile vile pia inaweza kutafsirika fanyeni haraka mkalistiri. Sisi twazungumza mambo ambayo kwamba yako katika jamii yetu na itakuwa ni miongoni mwa tiba ya kutibu magonjwa ya jamii yale ya kidini. Fanyeni haraka kuistiri jeneza. Bin Adam amefariki asubuhi saa 10 za usiku, saa 10 za asubuhi au saa 11 au saa 12, roho imemtoka, ni maiti tayari. Huu maiti ya Muislamu inatakana kifariki tu ifanywe haraka izikwe. Na sisi tumeona watu wema, kama wallahi hii ni sunna, kama ni jambo jema kuweka maiti muda mrefu, basi watu wema wangewekwa. Lakini ukisoma historia za watu wema hakuna ambaye kwamba yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haeki maiti muda mrefu. Kwa hivyo amefariki bin Adam kuanzia saa 1 asubuhi au saa 12, basi anawekwa siku ya kwanza, siku ya pili, au hiyo siku ya kwanza mpaka adhuhuri, mpaka saa 9. Na ukiangalia mtu yule amefariki na maradhi ya presha, amefariki na maradhi ya sukari, ambapo kwamba ni maradhi mwili unavimba. Sisi kazi yetu ni kuingia chumbani na maji, kutia maji na kufunika leso na kufungua leso. Uingie utie maji, ufungue leso, ufunike leso mpaka kesho. Yani haya yote yanaletwa na nini Waislamu, ikiwa sisi tumeachiwa sheria ambayo kwamba ni nyeupe, ni nyeupe ala almahajja albayda, ni nyeupe kama njia ambayo kwamba ni nyeupe, ni njia safi, haina mabonde. Kwa nini sisi turudi katika zama hizo? Kuna ladha gani ya kumweka maiti? Au ikiwa anawekwa itakuwa amewekwa na malengo haya, malengo kwamba imekuwa ni kitega uchumi ya kwamba huyu ana watu wake au ana watu wengi, ilikuwa ni mtu ajulikana, kwa hivyo ana watu wengi, wale watu wasikie habari waje, ili donation ijewe kubwa. Hii tutakuwa sisi tumeingia katika aniyaha.
Tumerudi katika zama za jahilia. An-niyaha ni kuomboleza. Si maiti wote wanawekwa hivyo, lakini mbona ni baadhi? Kwa sababu mtu huyu ana watu wengi. Hii imekuwa ni an-niyaha. Na utaona mwingine akwambia sisi tumchelewesha kwa sababu tuna dalili. Dalili kwamba mbona mtume kachelewesha? Mtume alikufa usiku wa Jumatatu akazikwa Jumatano. Mbona? Haya mambo ndugu zangu Waislamu, hebu tusomeni. Vitabu vipo, hadithi zipo, hebu tufungueni vitabu. Miongoni mwa hikma wanachuoni wanasema mtume kacheleweshwa. Miongoni mwa siri wanasema maswahaba waliona hakuna kiongozi amechaguliwa mpaka sasa. Na sisi tuliona Mtume swalla sallam atayarishwa, lakini watu wamekaa katika Saqifa Bani Saida, wengine wamekaa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Banu Hashim, wakielezana, wakipeana desturi, wakipeana fikra nani atakuwa kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maswahaba wakaona haya, je, tumzike kiongozi na hatujapata kiongozi mwingine? Kwa hivyo acha tusimzike kiongozi mpaka tuchague kiongozi. Lakini hili huwezi kulitolea dalili. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, alizika maiti kuwachelewesha? Tuchukue vitendo vyake, sio kwamba alifanywa yeye. Yeye mwenyewe kazika watu kuwachelewesha. Abubakar alizika watu kuwachelewesha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo kwamba tutanabahishane, tuambiane polepole ya kwamba ni vitu vimepitwa na wakati. Na kosa lingine mimi ninaona barobaro tuambiane, kwa sababu sisi bado ni barobaro, tuambiane wazi. Sisi tunakaa mbali sana kwenye mazishi, tunakimbia masala ya mazishi, tuogopa maiti, kumtunza maiti, kumgeuza maiti, kumwangalia maiti. Tumeachia wazee ambao wao hivi sasa wamechoka, si wakati wao tena kuangalia masala maiti. Ni sisi barobaro haya mambo tu take over, tuyachukue. Si mambo ya ndoa, si mambo ya harusi, si mambo ya walima, si mambo ya mazishi. Kama mambo yanapelekwa hivi, basi baba zetu, babu zetu itakuwa wamechoka. Tuchukue yale mamlaka tuanze kuyapeleka haya mambo kama desturi inavyotaka kupelekwa. Masala haya ya kwamba watu wamehudhuria wanataka kuzika, lakini maiti hapelekwi mpaka donation ikamilike. Haya ni mambo tuyachukue sisi, tuyapeleke kwa wajihi ambao kwamba unatakikana. Lakini kama si hivyo, tutakuwa sisi tunaenda kinyume na nasi. Ndugu zangu Waislamu, tuchukue haya mambo barobaro, tujifundishe namna ya kumkafini maiti barobaro, tujitokeze, tujifundishe namna ya kumuosha maiti. Wengine wanaogopa mpaka sasa kumuosha maiti, kumgeuza, kumvisha sanda. Kuna ujuzi gani pale ambapo kwamba hauwezi kueleweka wala hauwezi kufundishika? Wewe barobaro hauwezi kufanya. Hivi ni vitu ambavyo kwamba sisi tuvichukue ili tuweze kutekeleza haya mambo kwa njia inavyotakikana. Na wazee wetu ikiwa wako tayari kuyafanya haya mambo inavyotakikana, ni hivi tunavyozungumza. Maiti inapelekwa haraka, maiti inaoshwa haraka, ipelekwe, kwa sababu Mtume anasema ikiwa ni maiti mwema, basi mbona mwamchelewesha? Yani maiti asema nipelekeni, nipelekeni nikaone raha zangu, nipelekeni nikaone starehe zangu, basi mtakuwa mnamchelewesha, mwafanya makosa. Na ikiwa maiti ni mbaya, Mtume anasema basi itakuwa mkimpeleka haraka, nyinyi itakuwa mmeondoa shari ya kwenye mabega yenu, itakuwa mmeweka mzoga nyinyi. Mzoga una faida gani na nyinyi? Sasa Mtume anasema upelekeni haraka, ni mzoga, hauna faida yoyote huu. Sisi bado tunamchelewesha. Haya masala mengine yatakuwa yanajengeka hapa ni kwamba leo kuna desturi ya kwamba mtu amefariki nchi ya mbali, lakini asafirishwe. Na asafirishwe bwana, naende kwao bwana. Na kule wazazi wanasema mleteni bwana. Ndugu zangu, sisi tutakuwa tunarudi wapi sisi? Kuna ulazima gani maiti apelekwe sehemu ya mbali? Kuna ulazima gani maiti amekufa Makka, katika ardhi tukufu, ardhi ambapo kwamba hizo ukizikwa wewe Makka, Madina, wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukizikwa Baqi, fi Baqi al-Gharqad, uwanja ambao kwamba umezikwa maswahaba wengi. Maswahaba wengi kina Uthman, kina Uthman ibn Mad'un, kina nani wakeza Mtume wengine wengi wamezikwa hapo. Mtume anasema ukizikwa hapo wewe, basi itakuwa wewe utapata shafaa siku ya Kiyama. Mtu amekufa Madina, lakini watu huko wanapiga ukelele ya kwamba mleteni maiti wetu bwana. Sisi tunaona ladha na maiti. Maiti anakuwa ladha vipi? Na wakati huo huo mtu yule alikuwa ni mgonjwa, pengine ilikuwa watu hawashughuliki. Wale watu wanaosema tuleteni maiti yule walikuwa hawashughuliki, lakini leo amefariki, amekuwa na ladha. Tuleteni bwana. Lete bwana, nizike mtoto wangu bwana. Mimi nataka kuzika mpwa wangu bwana. Kila moja. Sasa mtu amekufa Maka, amekufa Madina, tupate gharama kwa sababu tumuondoe katika ardhi tukufu. Basi na afe Ulaya, na afe Nairobi. Kwa nini asizikwe Nairobi? Kitu gani kimezuilika kuzikwa Nairobi mpaka aletwe Ukunda, mpaka aletwe Mwabungo? Na sisi twajua Bin Adam anapokuwa hai hayuko ghali wakati wa kumbeba katika transport kama bin Adam alipofariki. Leo hapa Ukunda na Mombasa mimi naenda kwa nauli yangu shilingi 100, lakini anapofariki mtu kumbeba mpaka Mombasa itakuwa sio chini ya 10,000. Haya, tupige mahesabu kutoka Nairobi mpaka Ukunda itakuwa ni gharama gani hizo? Na mtu anaenda kwa 1000, lakini anapofariki gharama inapanda. Haya, tupige hesabu Ulaya sasa. Mtu yuko Ulaya, kwani Ulaya hakuna ardhi za kuzika? Haya, tutasema ikiwa hakuna ardhi ya kuzika hapo, lakini kama ardhi ipo haina haja ya kusumbuana. Ndugu zangu Waislamu, hebu tuangalie mtu anapofariki uthamani gani uko pale ya kwamba nataka aje azikwe hapa. Wengine husema mimi nataka kuja mimi nitazikwa na mama yangu huko, mimi nataka kuja kuzikwa kwetu, angalia ardhi utakayozikwa ni ile ile. Siku ya kufufuliwa wewe, baada ya kuzikwa, baada ya siku 10 umeoza. Na kuna ardhi zingine kama za moto kama zile za Saudi Arabia, baada ya maiti kuzikwa mwezi mmoja mifupa yake inatolewa, za kusanywa, zaenda kupelekwa sehemu nyingine. Sasa wewe una wivu upi wa kwamba unataka kuzikwa nyumbani? Baada ya muda mdogo umeoza, umekuwa mifupa. Na haya, wengine wanasema nataka kuzikwa, baba kazikwa hapa na mimi nataka kuzikwa hapa. Ina faida gani ndugu yangu Muislamu? Wakati wa kufufuliwa kila mmoja atafufuliwa, hakuna kitu ambacho kwamba kitabakia isipokuwa ajbu dhanab. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, mtu anapofariki basi ni baharini, umeungua na moto, umeangukiwa na nyumba na mti, umeliwa na mnyama, basi mwili wote utaoza. Kutabakia kijifupa kinaitwa ajbu dhanab, kiko hapa kwenye mkia hapa, hapa katikati ya kiuno hapa, kinaitwa ajbu dhanab. Ajbu dhanab ni mfupa mdogo sana huo, mdogo sana, lakini Mtume anasema hauozi. Huu ndio utakuwa chimbuko la bin Adam. Wakati imefika wakati Mwenyezi Mungu ametoa amri ya kufufuliwa, basi kutakuja mvua nyepesi, alafu binadamu atamea kama vile mboga inavyomea. Basi kitu ambacho kwamba kitakuwa kimebakia ni ajbu dhanab, kitamea, basi hicho ndio kitatengenezeka mwana binadamu. Je, utafufuliwa wapi wewe? Itakuwa ni wapi wakati huo? Katika ardhul mahshar, ardhu ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, siku ambapo kwamba itabadilishwa hii ardhi sio hii. Wakasema itakuwa na rangi tofauti, wengine wakasema itakuwa na rangi nyeupe, wengine wakasema itakuwa na rangi kama ya shaba, wengine kama rangi ya dhahabu. Sio ardhi hii. Tukifufuliwa, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Maneno haya Mwenyezi Mungu, siku ambayo kwamba kila mmoja atamkimbia mwenzake. Min akhihi, kaka yake ambapo kwamba ndiye shahidi wake, mkiwa na mambo mwapanga pamoja, lakini siku hiyo utamkimbia. Wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake. Hawa ni watu ukipata tabu yoyote usema mama, ukipata balaa yoyote usema mama, unataka mama kuokoe. Ukipata tabu yoyote baba, dadi. Lakini siku hiyo utawakimbia kwa sababu ya ile siku ilivyokuwa inatisha. Wa sahibatihi wa banihi, na mkewe, wa banihi, na watoto wake. Kuna mtu ampenda hivi sasa kama mkeo wewe, lakini siku hiyo utamkimbia mtoto wako siku hiyo, au watoto wako utawakimbia kwa sababu watakuwa wanakutia dhiki. Hawa leo sitaki dhiki, sitaki mashtaka, unamkimbia kwa sababu yale mashtaka unakumbuka ya duniani. Sasa ikiwa siku hiyo tutakimbiana kama hivi, wewe una ngoa ipi ya kwamba uzikwe na baba pamoja, ukazikwe Mwabungo pamoja na nani, ukazikwe na fulani, ya kwamba nataka kuzikwa jirani naye, una thamani? Kwa hivyo hebu tuseme hivi, Uislamu ni mila ya rahisi. Uislamu umetuletea mambo rahisi, umeturahisishia mambo. Mbona tutataka kurudi katika ugumu? Thamani ya kumbeba mtu mzima ni tofauti na thamani ya kumbeba mtu aliyofariki. Hebu tuzikiane huko Nairobi tafadhali. Hebu tuzikane huko Ulaya tafadhali, kama kuna ardhi za kuzikana. Isipokuwa kama kumekosekana ardhi ya kuzika, basi hakuna namna, hakuna namna. Lakini kinyume cha hapo, nafikiri ni mtu azikwe pale ambapo kwamba atakuwa amefariki, ndio bora zaidi. Asalamu alaykum.